Safari ya maisha ya mwanadamu imegubikwa na changamoto nyingi mno. Ugumu wa maisha na elimu duni ndicho kinachosadifu hapa, ambapo inakutana na Janet Kilua mwenye umri wa miaka 56. Anatupa historia kidogo ya maisha yake.
Mume wangu tumeachana tuna miaka nimesema karibu 15. Alikuwa yuko Mvumi Mission. Alivyonichukua bado mdogo, kanizalisha. Baadaye kapata mke mwingine, kachukua na ile nyumba kauza, vitu vyote kauza. Na barua za mahakamani hapo mjini ninazo, lakini nilipokuwa najitahidi kwenda, wanasema nitafute nani pale, kuna wanani wanasema nitafute. Ehe. Nilipomtafuta wakili ananiambia kila mwezi niwe natoa 300,000. Kwa hiyo nikakosa mwelekeo wa kumpa wakili wa 300,000, nikaenda kumwangukia hakimu. Mbona nimekuwa sina uwezo wa kumpa wakili, mwezi mkaongea na mimi tu nijidarakie niongee kama mimi. Wakasema haitakiwi mama, mwenzio ana wakili na wewe tafuta wakili. Nikashindwa. Ndio nikaanza tu kukaa kutembea tembea hivi.
Hichi ndicho chanzo cha kifo cha mama wa mtoto huyu. Janet Kilua anatueleza kwa kina.
Huyu aliyokufa huyu hapa akaniachia watoto wawili hawana baba wote. Mpaka kaanza nimeanza kumuuguza. Nilikuwa na kiwanja nimeuza. Alivyokufa nikaja hapa nikapanga nyumba hii hapa. Ananidai kodi, kula nahangaika, mtoto hana maziwa. Yaani naenda kwa majirani wananipa unga, wengine ana kibarua nafanya wananipa. Ndio nikapata namba, nikamtafuta mheshimiwa. Nashukuru Mungu wakaanza kunisaidia mpaka sasa hivi wameninunulia na kiwanja. Nashukuru sana, Mungu awajazeni mema. Na waombeni na hapo tena kama kuna uwezekano mlivyonipenda kunisaidia kiwanja na hapo mnisaidie nipate angalau hata chumba kimoja. Lakini sasa hizi ndo mapambano yangu, na hapa aliponipa unga hawa umebaki kidogo tu. Lazima tena nitawasumbueni. Ndio ninavyoishi hapa. Mama yako huyu alikuwa anasumbuliwa na mshono. Kajifungua, kakaa siku ya kwanza, siku ya pili tumbo likaanza kumjaa. Basi mwili mzima ukaanza kuvimba, ndo akatuchukua akasema twendeni Mkapa. Tulivyoenda akasema mwili mzima ni maji yamejaa. Tukakaa siku 5, mshono ukafumuka. Wakaenda kumshona wakasema toa 900,000, nikatoa. Tukakaa siku 2 mshono ukafumuka. Yaani alivyokaa kama kafa alikuwa amemshona mishono kafa na mishono 11. Unafumuka tu, unafumuka tu. Kwa hiyo ndo chanzo cha kufariki, kaniachia watoto. Mwezi wa 4 tulikaa, mwezi wa 4, wa 5, 6, wa 7, wa 8 ndo kaja kufariki. Tarehe 8 mwezi huu. Hapo tuna miezi kama mitatu kufariki yeye.
Tangu alipofariki.
Kuanzia mwezi wa 8 tarehe 8 mpaka sasa hizi miezi mingapi? Si mitatu. Alifariki wa 4. Ndio nahangaika na huyu kuhusu maziwa na homa alikuwa anayo. Alikuwa na mwili, nilimwachisha ghafla sababu kwa kukosa vitu vya kumpa. Mtoto kanyong'onyea, nimeenda Makole, wakaenda kumpima, akasema usimwachishe maziwa, bado ni mdogo.
Ule usemi wa maandiko matakatifu usemao ya kuwa zaeni mkaujaze ulimwengu ndicho kinachothibitika hapa mara baada ya baba wa watoto hawa wote wawili kutojulikana walipo.
Huyu tangu apate mimba sijamuona babake. Huyu hapa kaacha watoto wawili. Huyu ndo mkubwa, alivyokaa sana akasema ngoja nizae kwa vile sipati mume, ndo akapata mimba yangu. Babake ya huyu simjui, nimemlea hivyo hivyo. Naye huyu alivyoanza kuugua tu kaanza kuugua hivyo hivyo mpaka akajifungua, mpaka nimegharimikia, nimeuza kiwanja kauguziwa milioni 11. Sikumuona mwanaume yoyote. Ndio unavyotuona hivi. Sikumuona yoyote, hata ndugu sema huyu alikuwa na mwanangu labda, sikumuona. Mpaka akafa, tumezika, sikuona yoyote.
Hili likawa ni ombi kwa jamii pamoja na serikali.
Kutamani kwangu, nachokuwa naomba, niko chini ya miguu yenu, naomba tu msaada.
Kwa kunisaidia hicho kiwanja mmenipatia, na hapo tu mngenisaidia hata nipate chumba hata kimoja tu, ndio nachokuwa natamani. Hata kama wananiona ndio naomba msaada.
Una uwezo wa kufanya biashara pengine?
Na uwezo wa kufanya biashara, ila sina msingi, sina kabisa. Kwanza hapa nimekaa nyumba hii na miezi tangu niingie mwezi wa 8 tarehe 15 kutoka kumzika marehemu, sija.